Moja kwa moja kutoka ndani ya viunga vya Chuo Kikuu cha Iringa. Hii ni UoI TV. Karibu katika taarifa ya habari iliyosheheni habari za UoI Inside, biashara na uchumi, kimataifa, michezo na burudani pamoja na msamiati wa leo. Mimi ni Benjamin Matonoka. Tuliokuandalia leo ni pamoja na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wametoa kero za ucheleweshaji wa taka chuoni hapo. Zaidi ya wapiganaji 250 wa Ukraine wamejisalimisha kwa majeshi ya Urusi kwenye kiwanda cha chuma cha Azovstal huko Mariupol. Na viwanjani, kutokana na michuano ya vitivo inayoendelea katika Chuo Kikuu cha Iringa, timu ya waandishi wa habari chuoni hapo imeambulia kilio kikali baada ya kupigwa bao 2-0 dhidi ya ndugu zao wa maendeleo ya jamii. Habari kamili. Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wametoa malalamiko yao kufuatia kuchelewa kutolewa kwa taka zilizopo ndani ya chuo, jambo linaloweza kupelekea magonjwa ya mlipuko. Kwa undani wa taarifa hii tuungane na Lilian Mboya.
Wakizungumza mbele ya kamera ya UoI TV, baadhi ya wanafunzi chuoni hapo wamesema uwepo wa takataka hizo si salama kwao, kwani kucheleweshwa kutolewa kwa takataka hizo kutapelekea magonjwa ya milipuko.
Kwa kweli hii dampo imekuwa ni changamoto kwetu kwa wakazi wa hapa, sasa ukizingatia kwamba utendaji wake wa kazi katika kulisafisha imekuwa ni changamoto. Changamoto kubwa sasa imekuwa katika usafi, kwa sababu tunavyofahamu na kujua kwamba ili mwanafunzi aweze kufanya vizuri katika masomo yake, kitu cha kwanza cha kuzingatiwa zaidi ni usafi. Sasa usafi lazima uanzie kwenye mazingira mpaka kwenda kwenye mavazi, mpaka hata pia kwenda kwenye masomo yake pia.
Wizara husika ni kwamba wahakikishe kwamba wanalizingatia dampo hili kwa kulifanyia kazi zaidi ili kuweza kuepusha madhara ambayo yatatuathiri sisi kama wanafunzi ambao tupo jirani na hosteli hizi.
Swala ni changamoto kubwa, na ukiangalia mojawapo ya sera za serikali yetu ya wanafunzi ni kuhakikisha wanatunza mazingira na kuhakikisha kuwa yale mazingira yote ambayo yamekuwa ni hatarishi wanayashughulikia haraka ipasavyo. Kwa hiyo basi, mimi nawashauri waongeze juhudi, waongeze nguvu katika kushughulikia swala hili.
Naye naibu waziri wa afya na mazingira wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa, Bi Sofia Mapunda, amekiri uwepo wa tatizo hilo, hivyo amewaomba radhi wanafunzi kufuatia malalamiko hayo na kuahidi kuwa watafanyia kazi swala hilo.
Naomba rai kwa wanafunzi wote, lakini hasa wale ambao wako kwenye lile eneo husika pale la dampo. Naomba tuwe mabalozi wazuri, kwa sababu tunaweza tukawa tunapata lawama wakati mwingine kwamba tunachelewa labda kutoa takataka kwa sababu zimejaa. Lakini pia nilikuwa nakuomba wewe mwanafunzi ambao upo karibu na lile dampo, tunaomba sana unapoenda kutupa takataka zingatia kutupa eneo husika, kwa sababu kuna mwingine anaweza kaja na takataka akarusha kiasi kwamba sasa takataka zisifike kule kwenye dampo husika zikawa zimezagaa. Sasa wakishatokea wanafunzi hata wanne au watano wakafanya kitu kama hicho, manake hapo hatufanyi kitu wala hatusaidii kitu. Zaidi zaidi tunafanya mazingira yetu yanaonekana machafu. Naomba rai kwa wanafunzi wote, lakini hasa wale ambao wako kwenye lile eneo husika pale la dampo. Naomba tuwe mabalozi wazuri, kwa sababu tunaweza tukawa tunapata lawama wakati mwingine kwamba tunachelewa labda kutoa takataka kwa sababu zimejaa. Lakini pia nilikuwa nakuomba wewe mwanafunzi ambao upo karibu na lile dampo, tunaomba sana unapoenda kutupa takataka zingatia kutupa eneo husika, kwa sababu kuna mwingine anaweza kaja na takataka akarusha kiasi kwamba sasa takataka zisifike kule kwenye dampo husika zikawa zimezagaa. Sasa wakishatokea wanafunzi hata wanne au watano wakafanya kitu kama hicho, manake hapo hatufanyi kitu wala hatusaidii kitu. Zaidi zaidi tunafanya mazingira yetu yanaonekana machafu.
Kama unavyoona, nipo eneo la tukio. Nyuma yangu ni dampo ambalo wanafunzi wanaokaa karibu na eneo hili wamekuwa wakilalamikia kuhusiana na usafishaji wa takataka ambazo ziko hapa.
Kufuatia ujenzi unaoendelea ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa, Waziri wa Ulinzi na Usalama wa Serikali ya Wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa, ndugu Anangisia Bukuku, amewataka wanafunzi kusitisha matumizi ya jengo la Science Block ghorofa ya pili na ya tatu kwa kuwa ujenzi wa jengo hilo bado unaendelea. Mengi zaidi na Johnson Jumanne.
Akizungumza na UoI TV, ndugu Bukuku amesema kuwa kutokana na kutomalizika kwa ujenzi wa jengo hilo, wanatakiwa kusitisha matumizi ya jengo hilo kwa ajili ya usalama wao binafsi.
Kwamba wanafunzi wamekuwa wakipanda juu ya ghorofa hili, kitu ambacho si salama, kwamba ni marufuku mwanafunzi yoyote kupanda pale juu, kwa sababu kwanza inahatarisha usalama wake, lakini pia kule juu bado kuna vitu vya ujenzi. Kwa hiyo mwanafunzi kupanda kule inaweza ikahatarisha maisha yake, lakini na upotevu wa malighafi ambazo zipo kule juu.
Nao mafundi wanaofanya kazi katika jengo hilo wamezungumzia swala hilo huku wakiwaomba wanafunzi kutosogea katika eneo hilo kwani ni hatari kwa kazi zinazoendelea mahali hapo.
Moja, wanatutinga kwenye kazi zetu, na unaweza ukakuta unafanya kazi, mwisho wa siku wao wanapita kwa sababu hawajui utaratibu wa jinsi gani kazi inavyofanyika. Kwa hiyo ambacho tulikuwa tunakiomba, kama inawezekana hao wabaki kule chini, sisi tunafanya kazi zetu kiusalama zaidi.
Wakizungumza na UoI TV kwa nyakati tofauti, baadhi ya wanafunzi wauomba uongozi wa chuo kuweza kupanga ratiba vizuri juu ya matumizi ya jengo hilo.
Ukiangalia kabisa kule juu matengenezo bado hayajaisha, alafu pia kuna hatari kubwa, yani kuna risk kubwa ya mtu kuumia, kuna risk kubwa ya mambo mengine mazito kutokea. Kwa hiyo kwa kweli wito wangu wangekuwa wanafata kidogo, yani ratiba za vipindi na ratiba zao za ujenzi, kwa sababu zinatu affect sana kelele na kila kitu. Kwa hiyo wangekuwa ratiba yao ya ujenzi wanaiweka tofauti na ratiba ambayo sisi tunasoma.
Ninajua ya kwamba kuweka vitu kule vya ujenzi ni kwa sababu ya usalama zaidi, na wanajua ni kwamba ni maeneo ambayo kimsingi hayatumiki mara zote, kwa hiyo vitu vinaweza vikapotea kwa sababu ya ujenzi. Lakini kwa lengo la kiusalama bado hajatuthibitishia ni usalama gani ambao unakosekana katika jengo, kwa sababu tukiangalia bado tunatumia floor ya kwanza na floor ya pili. Je, anaweza kutuambia kwamba hizo floor pia zina shida gani au zinaweza zikasababisha jambo gani ambalo pia ni usalama wa mwanafunzi, kwa sababu bado tunatumia hili jengo.
Na hapa nipo moja kwa moja katika eneo la tukio ambako shughuli za ujenzi zinaendelea katika eneo la Science Block ghorofa ya 4, ambapo waziri wa serikali ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa ametoa tamko kwa wanafunzi wote kutokupanda na kuingia katika eneo hili ambako shughuli za ujenzi zinaendelea. Nikiripoti kutoka katika eneo la Science Block ghorofa la 4, mimi ni Johnson Jumanne wa UoI TV.
Mtazamaji wa UoI TV, hayo ndio yaliyojiri ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi zitakazoletwa kwako na Innocent Masolo.
Fahamu kuhusu polio. Polio ni ugonjwa unaosababisha kupooza na huletwa na kirusi cha polio. Ugonjwa wa polio hushambulia mishipa ya fahamu, hatimaye kusababisha kupooza kwa misuli hasa ya miguu, mikono au yote kwa pamoja, na kusababisha ulemavu wa ghafla wa viungo wa kudumu. Wakati mwingine virusi vya polio hushambulia misuli ya kifua inayosaidia kupumua na hivyo kusababisha mtoto kupoteza maisha. Polio huathiri zaidi watoto chini ya miaka 5, ingawa unaweza kuwapata watu wa rika zote. Ugonjwa wa polio hauna tiba. Hata hivyo, unaweza kuzuiwa kwa kupata chanjo ya kukukinga dhidi ya ugonjwa huu. Kufuatia mlipuko wa ugonjwa wa polio katika nchi jirani na Tanzania, Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI imeandaa kampeni maalum ya utoaji wa chanjo ya matone ili kuzuia ugonjwa huu usiingie nchini. Walengwa wa chanjo hii ni watoto wote wenye umri wa chini ya miaka 5, hata kama walishapata chanjo hii kwenye utaratibu wa kawaida wa kliniki. Kampeni hii itafanyika nchi nzima kuanzia tarehe 18 hadi 21 Mei 2022. Chanjo ya polio itatolewa kwenye huduma tembezi, huduma mkoba na vituo vya huduma za afya. Ewe baba, mama, mlezi, hakikisha mtoto wako anapata chanjo ya matone ya kukinga ugonjwa wa polio ili kumkinga dhidi ya ulemavu wa kudumu na hata kupoteza maisha. Kumbuka, kila tone la chanjo ya polio litaiweka Tanzania salama dhidi ya ugonjwa wa kupooza, yani polio. Tangazo hili limetolewa na Wizara ya Afya, Idara ya Kinga, kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma na Mpango wa Taifa wa Chanjo kwa kushirikiana na wadau wa chanjo.
Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amewahakikishia wamachinga nchini kuwa katika mwaka wa fedha unaoanza mwezi Julai, ofisi yake kupitia tawala za mikoa na serikali za mitaa itatoa shilingi milioni 10 kwa kila mkoa kuwezesha shughuli za machinga nchini. Rais Samia amesema hayo Mei 16, 2022 jijini Dodoma kwa njia ya simu mara baada ya kupiga simu moja kwa moja na kuzungumza na wamachinga waliohudhuria mkutano wa mafunzo ya viongozi wa machinga nchini, yaani Chiuma. UoI TV imepata wasaa wa kuzungumza na wamachinga wa mkoa wa Iringa, nao walikuwa na haya kusema.
Kwa mimi binafsi nitashukuru sana kwa sababu ningefanya nani biashara na zingeenda sawa. Kwa mimi binafsi ingenisaidia, ningeongeza mtaji kwa sababu kama hivi mtaji hamna kitu mzee hapa. Kwa hiyo ningeongeza mtaji, ingeni boost kidogo.
Watengeneze vikundi vya machinga kadhaa, ili yani wamachinga wawe na vikundi vyao maalumu ili waweze kufikiwa na hizo pesa kila mahala na kila watu waweze kuzipata kwa wakati sahihi ili ziweze kufanya kazi kwa muda unaotakiwa. Ombi lingine lilikuwa ni kuboreshewa mazingira. Sisi kama wamachinga tuboreshewe mazingira, watujali na sisi kama ni raia wa nchi, maana hatutambuliki kwa namna nyingine.
UoI TV imefanya jitihada za kuwapata viongozi wa machinga mkoa wa Iringa, lakini haikufanikiwa kutokana na ofisi hizo kufungwa, na badala yake kamera ya UoI TV ikapiga hodi katika ofisi ya mtaalamu wa mambo ya uchumi Chuo Kikuu cha Iringa, naye alikuwa na haya ya kusema.
Wamachinga wanashughulika na shughuli za kiuchumi, mambo ya kiuchumi. Kwa hiyo wana miradi, wana shughuli mbalimbali ambayo kinawapatia kipato, lakini wao ndio wako katika kundi la watu wenye kipato cha chini. Kwa hiyo kitu cha kwanza kuweza kuangalia kama kuna msaada wote unaoweza kuwasaidia wamachinga ni kuweza kuwainua kiuchumi. Na kuwainua kiuchumi si lazima wapewe hela nyingi, lakini kuwawezesha wawe na uwezo wa kuweza kufanya shughuli zao sawasawa vizuri. Kwa hiyo ndio nasema kitu kimoja cha hizo fedha ni kwa ajili hiyo, na si kwamba zimepewa kila machinga atapewa. Inavyotakiwa wawe na kama vyama hivi vya wamachinga, associations za wamachinga. Sasa kama associations za wamachinga lazima waboreshe namna ya kufanya kazi zao kama association ya wamachinga. Kwa hiyo inaweza kwanza kuwasaidia, hizo hela zinaweza kuwasaidia kupata mafunzo ya kufanya biashara vizuri.
Hayo ndio maoni ya wamachinga kutoka hapa mkoani Iringa juu ya tangazo lililotolewa na serikali ya awamu ya sita, milioni 10 kwa kila mkoa kwa wamachinga. Nikiripoti kutoka mkoani Iringa, mimi ni Innocent Masolwa, UoI TV.
Shukrani sana Innocent Masolo kwa kutuletea habari za biashara na uchumi. Mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, hii ni taarifa ya habari ya UoI TV. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea hapa ni habari za kimataifa, tutakuwa na Eliezeri Mgeta.
Wakimbizi kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika walioweka kambi nje ya ofisi za shirika la kuhudumia wakimbizi duniani UNHCR tawi la Afrika Kusini wameliomba shirika hilo kuwatafutia taifa jingine linaloweza kuwapatia hifadhi ya ukimbizi badala ya Afrika Kusini.
Don't want to help us because UNHCR is
Hawataki kutusaidia na UNHCR ipo kwa ajili ya kutulinda na hawataki kutulinda. Watuandikie barua ili tutembee mpaka kwenye mpaka wa nchi Nyingine ambayo itatusaidia kwa sababu wao hawataki kutoa msaada.
Wakimbizi hao ambao takribani mwaka mmoja wakiishi kwenye mahema pembezoni mwa barabara nje ya uzio wa ofisi za UNHCR wanasema wamechoka kuishi Afrika Kusini, taifa lenye ubaguzi wa rangi kwa raia wa kigeni. Wakiwa wanasubiri taifa la tatu kuwapokea, shirika hilo limewataka waondoke mara moja nje ya ofisi zake na wapeleke katika kituo cha Lindela kinachopokea wahamiaji wa kigeni wasio na vibali ili wapewe huduma ya malazi, chakula na kadhalika. Msemaji wa shirika la kuhudumia wakimbizi duniani kwa njia ya ujumbe mfupi amesema takribani wakimbizi 100 ndio watakaosafirishwa hadi Lindela na UNHCR imeguswa sana na changamoto za wakimbizi hao. Jeshi la polisi pamoja na jeshi la uhamiaji lilifika katika eneo hilo ili kuwasafirisha wakimbizi hao hadi Lindela, huku wakimbizi hao wakisema kwamba watatembea kwa miguu hadi mpakani kuomba hifadhi katika nchi zinazopakana na Afrika Kusini kuliko kuendelea kuishi katika kituo kinachopokea wahamiaji wa kigeni wasio na vibali. Zaidi ya wapiganaji 250 wa Ukraini wamejisalimisha kwa majeshi ya Urusi kwenye kiwanda cha chuma cha Azovstal huko Mariupol, na Kiev imesema imeamuru wanajeshi wote kuondolewa na kuelezea ni mwisho wa mapigano ya mwagaji damu Ulaya katika miongo kadhaa. Baadhi ya wanajeshi walionekana wakipanda basi huku wengine wakipatiwa matibabu na wengine wakiwa kwenye machela wakipatiwa matibabu ndani ya gari. Shirika la habari la AP limeshindwa kupata ufafanuzi huru wa tarehe na sehemu au hali ambayo ilipelekea picha hizo kupigwa. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi wa Urusi, Igor Konashenkov, amesema katika mkutano na wanahabari.
С 10 утра до
Kujisalimisha kwa wanamgambo kutoka kitengo cha mataifa cha Azov waliokuwa wamekwama kwenye kiwanda cha chuma huko Mariupol kilianza jana. Zaidi ya saa 24 zilizopita, wanamgambo 265 waliweka chini silaha zao na kujisalimisha, wakiwemo wanamgambo 51 ambao walikuwa wamejeruhiwa vibaya. Wote waliokuwa wanahitaji msaada wa afya walipatiwa matibabu kwenye hospitali moja katika mji wa Novoazovsk.
Rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky Jumatatu ameishukuru Marekani kwa msaada kwa nchi yake dhidi ya uvamizi wa Urusi alipokuwa akizungumza na viongozi wa vyuo vikuu vya utafiti vya Marekani huko Kiev kwa njia ya mtandao wakati wa kipindi cha maswali na majibu.
Are 81. The nays.
Ni katika jukumu hili kwamba Marekani imenichagua na ninawashukuru sana watu wako na viongozi wako kwa maamuzi haya. Hii inakupa jibu nani unataka awe katika maisha yako na ni nani unataka asiwe mwathirika au mwangalizi asiye na tija, lakini ni nani anaweza kuilinda demokrasia na kile kinachotokea, kwa sababu kwa kufanya hivyo najilinda wenyewe.
Asante sana Eliezeri Mgeta kwa habari hizo za kimataifa. Kumbuka bado tunalonga kidigitali na hii ni taarifa ya habari kutoka hapa UoI TV. Mtazamaji, na sasa tunapata tangazo fupi, tukirejea tutaungana na mwanamichezo wetu Innocent Masoro kwa habari za michezo na burudani.
Fahamu kuhusu polio. Polio ni ugonjwa unaosababisha kupooza na huletwa na kirusi cha polio. Ugonjwa wa polio hushambulia mishipa ya fahamu, hatimaye kusababisha kupooza kwa misuli hasa ya miguu, mikono au yote kwa pamoja, na kusababisha ulemavu wa ghafla wa viungo wa kudumu. Wakati mwingine virusi vya polio hushambulia misuli ya kifua inayosaidia kupumua na hivyo kusababisha mtoto kupoteza maisha. Polio huathiri zaidi watoto chini ya miaka 5, ingawa unaweza kuwapata watu wa rika zote. Ugonjwa wa polio hauna tiba. Hata hivyo, unaweza kuzuiwa kwa kupata chanjo ya kukukinga dhidi ya ugonjwa huu. Kufuatia mlipuko wa ugonjwa wa polio katika nchi jirani na Tanzania, Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI imeandaa kampeni maalum ya utoaji wa chanjo ya matone ili kuzuia ugonjwa huu usiingie nchini. Walengwa wa chanjo hii ni watoto wote wenye umri wa chini ya miaka 5, hata kama walishapata chanjo hii kwenye utaratibu wa kawaida wa kliniki. Kampeni hii itafanyika nchi nzima kuanzia tarehe 18 hadi 21 Mei 2022. Chanjo ya polio itatolewa kwenye huduma tembezi, huduma mkoba na vituo vya huduma za afya. Ewe baba, mama, mlezi, hakikisha mtoto wako anapata chanjo ya matone ya kukinga ugonjwa wa polio ili kumkinga dhidi ya ulemavu wa kudumu na hata kupoteza maisha. Kumbuka, kila tone la chanjo ya polio litaiweka Tanzania salama dhidi ya ugonjwa wa kupooza, yani polio.
Tangazo hili limetolewa na Wizara ya Afya, Idara ya Kinga, kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma na Mpango wa Taifa wa Chanjo kwa kushirikiana na wadau wa chanjo.
Timu ya maendeleo ya jamii Chuo Kikuu cha Iringa imeiadhibu vikali timu ya waandishi wa habari Media FC chuoni hapo kwa jumla ya magoli 2-0 katika michuano ya vitivyo inayoendelea viwanja vya Kigonzile. Magoli ya maendeleo ya jamii yaliwekwa kambani na Edison Nyagawa alimaarufu kama Kagere mnamo dakika ya 42 na goli la pili limewekwa kambani na Dickson Miliga mnamo dakika ya 70 kwa mkwaju wa penalty uliomshinda golikipa wa Media FC. Baada ya mchezo huo kumalizika, UoI TV ilipata wasaa wa kuzungumza na makocha na manahodha wa pande zote mbili, huku kocha na manahodha wa Media FC wakiahidi kufanya vizuri katika mchezo ujao dhidi ya Utalii ili kujiweka katika nafasi nzuri ya kuendelea kusalia katika michuano hiyo.
Nadhani siri kubwa ya mchezo ni approach tulioingia nayo. Kwa kipindi cha kwanza haikufanya kazi vizuri, lakini baada ya mapumziko tulijaribu kuongea na wachezaji wetu na wakatusikiliza. That's why tumeweza kucheza vizuri katika kipindi cha pili, japo sio vile. Pia tuliwaheshimu wapinzani wetu kwa kuwa pia ni timu nzuri, na kuwasisitiza wachezaji wetu kucheza kwa nidhamu. Nadhani hiyo ndio siri ya mafanikio. Kikosi chetu sisi tutaendelea kujijenga zaidi, lakini pia mashabiki wetu waendelee kutarajia vitu vizuri kutoka kikosi cha Community.
Kama tunavyojua kwenye mazoezi, maandalizi, tumeona mwitikio ulikuwa mdogo, lakini siku ya leo mwitikio umekuwa mkubwa. Nadhani wameona juhudi wachezaji walizofanya kipindi cha pili. Benchi la ufundi tutafanyia marekebisho na waahidi mechi zijazo waendelee kuja, tutawapa matokeo mazuri.
Hatimaye mtanange mzito uliowakutanisha Media FC washika kamera na Community FC umemalizika hapa katika uwanja wa Kigonzile. Media FC wameweza kukubali kichapo cha goli 2-0 kutoka kwa watani wao Community FC. Nikiripoti kutoka hapa Kigonzile, mimi ni Innocent Masola, UoI TV.
Shukrani mwanamichezo wetu Innocent Masoro kwa kutupitisha viwanjani. Kabla ya kuhitimisha UoI TV habari, tupate msamiati wa leo kutoka kwake Ibrahim Abdallah.
Uzuri wa nyumba huja pale ambapo inapambwa kwa nakshi nakshi mbalimbali, ambapo huongeza muonekano mzuri wa nyumba. Nakshi hizo zinaweza zikawa maua ama vitu vingine ambavyo vinafanya muonekano wa nyumba uzidi kuwa mzuri. Katika upande wa lugha, uzuri wa lugha unakuja pale ambapo imepambwa kwa nakshi nakshi mbalimbali, ambapo nakshi nakshi kwenye lugha ni misamiati. Leo kutoka hapa UoI TV tutakuletea msamiati wa leo. Msamiati wa leo ni neno deo deo. Deo deo ni hali ya kujisikia vibaya mwili mzima kutokana na usingizi, uchovu ama kuumwa. Tuungane moja kwa moja na mwanafunzi ambaye kutoka hapa Chuo Kikuu cha Iringa, ambaye yeye atatutungia sentensi kutokana na msamiati deo deo.
Kwa majina naitwa Jacqueline Daudi King, ni mmoja kati ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa. Kutokana na msamiati wa leo nitatunga sentensi. Msamiati wetu wa leo unasema deodeo. Sentensi yangu ni tulipotoka shambani tulijikuta tukiwa deodeo.
Jana niliamka nikiwa nina deo deo sana. Hivyo ndivyo tunavyoweza kuhitimisha msamiati wa leo kutoka hapa katika viunga vya Chuo Kikuu cha Iringa. Jina langu ni Ibrahimu Abdallah wa UoI TV.
Hiyo ndio maana halisi ya msamiati deo deo. Mtazamaji wa UoI TV, na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa UoI TV.
Usikose kujiunga nasi kila siku kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa saa 12 kamili jioni. Pia tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter @UoITV. Ulikuwa na mimi Benjamin Matunuka.